Siku moja baada ya kukutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi, viongozi kutoka eneo la Nyanza waliogura muungano wa Azimio wametangaza kujiunga na chama cha UDA.
Senator Outa.
Baadhi ya viongozi hao waliopokewa na katibu mkuu wa Cleophas Malala katika makao makuu ya UDA ni aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero, aliyekuwa gavana wa Kisumu Jack Ranguma, aliyekuwa mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo na msemaji wa polisi wa zamani Charles Owino.
We are joining a party that cares about its people, not a party that like the one we've left.
Viongozi hao wameapa kukabiliana na Raila Odinga kwa kupigania umaarufu eneo la Nyanza. Hata hivyo, hatua hiyo imesutwa na viongozi wa Azimio kutoka Kisumu.
In Nyanza, our people have moved ahead of us. We are chasing them.
We are here today to enjoy the fruits of multi-party democracy. That's what we are enjoying today, because we have space to join whatever parties we think are right for us.
UDA.
Wakati huo huo, vyama sita tanzu vya Kenya Kwanza vimevunjwa na vinara wao kujiunga na UDA baada ya shinikizo.
We have done this, I've done this particularly at my people without conditions.
Chama cha mashinani cha Isaac Ruto, Umoja na Maendeleo cha Martin Wambora, chama cha kazi kinachohusishwa na Moses Kuria na National Agenda Party of Kenya ni baadhi ya vyama vilivyojiunga na UDA.
Tumekaa chini leo tukajadiliana kwamba tufanyie kazi pamoja, kwamba tuwe na gari moja ambalo linaenda kusaidia rais wetu aweke mawazo yake na ajenda yake yote kwa gari hilo moja.
Malala akisema mazungumzo yanaendelea kushawishi vyama zaidi kujiunga na UDA.
Thank you.
Giverson Maina, K24, Nairobi.